Ka, show nzuri sana.
Kama kawa. Nashukuru sana.
Marioo umependeza, kodi kali kinoma noma.
Yeah. Yeah, asante.
Aliyekuvisha hizi kodi nani?
Ya, anaitwa Pizzo Nation PND Kinondoni pale, yes.
PND. Mara kadhaa nimekuwa nikimuona Pizzo Nation akikuvalisha. Kitu gani cha kipekee ambacho unapenda sana kutoka kwa Pizzo Nation? Ni jamaa wangu ambaye mara kadhaa nimeona anavalisha watu wengi, mastaa wengi. Kitu gani unajivunia kutoka kwa Pizzo?
Pizzo ana passion. Kwanza ananipenda, ananikubali. So afanye tu kwa sababu ni biashara yake. Anafanya kwa sababu anapenda anachokifanya pia. Kwa hiyo tumekuwa na chemistry nzuri. Akisikia tu Marioo niko sehemu fulani, bwana Marioo haiwezekani, inabidi ule jumba. Unakuta jumba tayari lipo kwa sababu vyangu anavyo. Kwa hiyo namshukuru pia, lakini anafanya vizuri kazi yake. Namshukuru sana, tumekuwa pamoja.
Umeperform ndani huko na show yako imekuwa nzuri sana kwa watu wote ambao walikuwa wako ndani wameridhika. Leo umekutana na Koffi Olomide. Kitu gani ambacho umekienjoy au umefurahi baada ya kukutana na Koffi Olomide?
Actually ni mkongwe au sio? Lakini pia ni picha ya watu wengi. Yaani kwenye mbavu yake wametoka wasanii wengi wakubwa sasa hivi wanaiti na wenyewe wana wasanii wengine wamezalisha. Kwa hiyo jinsi gani anaonyesha ukubwa wake na ukomavu wake kwenye sanaa pia, lakini ile kitu ya kila siku kutengeneza ngoma kali na yenyewe pia ni kitu cha ajabu kutoka kwake. Kwa hiyo yeye ni mfano wa kuigwa na nimefurahi kuchaguliwa, yani nimefurahi kuchaguliwa kwa mmoja kati ya watu ambao watafanya performance kwenye show yake, kwa sababu lazima mgeni akaribishwe. So nimefurahi kuchaguliwa mimi kumkaribisha yeye Tanzania. So kitu kizuri.
Mara nyingi wanasema umekuja kuziba pengo la Aslay, pengine kuna ukweli gani?
So kuziba pengo la Aslay. Kwanza mimi kabisa mimi ni shabiki wa Aslay na Aslay ni mmoja kati ya watu ambao wameniinspire. Nilipokuwa naanza kupenda muziki nilikuwa nampenda Aslay, nilikuwa natamani kuwa kama Aslay. Baadaye kuna watu wengine wakaja kuniinspire kama kina Diamond na kina Baraka the Prince. Unaweza ukashangaa, lakini hao ndio watu ambao kiukweli mimi wameniinspire, ila Aslay ndo mtu wa kwanza. Nilikuwa natamani kuwa kama yeye kwa sababu nilikuwa naona mbona kama mimi. Kwa hiyo na ni brother yangu, yani niko naye kila siku nini na kila siku mara nyingi tunakutana, naambia bwana safi mdogo wangu uko fanya hivi na hivi. Kwa hiyo sijakuja kuziba pengo lake, isipokuwa nimekuja kufanya mwendelezo wa muziki mzuri. Yeah.
Kuna picha ambazo zinazotembea sasa hivi, wewe uko na Harmonize, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kabisa kuna ukaribu kati yako wewe na Harmonize. Je, zile picha zinaonyesha kabisa ni za video? Kwa sababu pia uliweka caption ambayo inaashiria kuwa kuna chochote ambacho kinachokuja kati yako wewe na Harmonize.
Kweli Harmonize nimefanikiwa kufanya naye kazi. Kwa hiyo sasa hivi watu waendelee kutufuatilia, muda ukifika tutaenda kuitoa kazi hiyo pia, na nafikiri watu wataenjoy kwa sababu tumefanya mwendelezo pia wa muziki mzuri.
Okay.
Yes.
Okay. Last time nilikusikia kuna baadhi ya interview ulikuwa unafanya na ulikuwa na Diamond kwa ukaribu sana. Mimi nataka ushare na sisi na wananchi sasa hivi ni kwamba kipindi mpo nchini South Africa, I mean Nigeria, kuna tuzo za Sound City, kuna picha nyingi sana zilikuwa zina display kupitia kwenye page yako ya Instagram, lakini pia kuna page za watu ambazo zilikuwa zina post picha ya wewe na Diamond, na kuna kitu ambacho kilichokuwa kinaonekana kwamba you'll be the next one baada ya Harmonize kuweza kuwa approached na Diamond kwenda kusign kwenye record label ya WCB.
Unajua ukimzungumzia Diamond unazungumzia kioo pia kwa vijana wengi. Tumekuwa tunapenda muziki, tunapenda anachokifanya kwa sababu ni mtu ambaye kwenye matendo yake mazuri huwa tunafuatisha kwa sababu tunaamini yeye, yani tunaamini yeye ni mtu ambaye kuna njia nyingi kazifungua pia. Kwa hiyo sikuwahi kupiga picha na Diamond. Kwa bahati nzuri nilikuwa nimekutana naye Nigeria, tukaenda kwenye tuzo ya Sound City.
Okay.
Tukapiga picha. Kwa hiyo ilikuwa ni picha tu tumeposti. Watu wakawa wamepokea hivyo. Sasa inawezekana tu kwa sababu labda kwa sababu unajua nashukuru Mungu watu wananikubali, wanapenda muziki wangu na wananitabiria mengi makubwa unajua. Na Diamond pia ni msanii mkubwa. Kwa hiyo labda waliweza kuhisi kwamba kuna watu wawili wakubwa wamekutana. Kwa maana yeye kwenye ukubwa wake na mimi kwenye ukubwa wangu kwenye generation yangu. Kwa hiyo watu walishtuka. Lakini hakuna chengine.
Mtaani kuna perception kwamba Diamond na Harmonize ni watu ambao hawapatani, lakini wewe ni mtu ambaye umeonekana na Diamond na pia umeonekana na Harmonize. Mara nyingi uko na Harmonize. Unawezaje kufanya kazi na watu wote hawa wawili kwa wakati mmoja?
Sina uhakika na kuhusu kupatana kwao au hawapatani, lakini mimi niko kwenye upande wangu. So nafanya kitu ambacho naona ni sawa. Kama nitapata time ya kukutana na Diamond na appreciate kwa sababu yeye ni msanii mkubwa na akashafanya vitu vingi. Nikipata muda wa kukutana na Harmonize na appreciate pia kwa sababu na yeye ni msanii mkubwa na anafanya vitu vingi pia, vitu vizuri. Kwa hiyo nikikutana na Harmonize Nitakuwa mimi na Harmonize, nikikutana na Diamond nitakuwa mimi na Diamond, nikikutana na Rayvanny mimi na Rayvanny, nikikutana na Jay Melody mimi na Jay Melody, kwa sababu mimi napenda pia, napenda umoja, sipendi sana matatizo matatizo, na naamini sana kwenye ushirikiano kwenda mbele. Kwa hiyo afu mimi sina unafiki, ndio maana nikiwa na Diamond niko na Diamond, nikipiga naye picha labda tunaongea vitu vitatu. Nikiwa na Harmonize hivyo. Mtu mnafiki hawezi kufanya hivyo kwa sababu hata watajishtukia na bana nikiwa na Diamond unajua. Lakini mimi sina matatizo nao, hata kama wana matatizo, wana tofauti zao ni wao, lakini tunaombea Mungu matatizo yaishe na kazi iendelee, kwa sababu ni baba na mtoto wake.
Okay.
Yeah.
Umesema kwamba uko na kazi na Harmonize, pengine utegemee kazi na Diamond Platnumz.
Ni jambo la heri pia kwa sababu ni mtu ambaye muda mrefu tulikuwa tunamuona na anatu inspire. Nikipata fursa kufanya kazi na Diamond nitashukuru kwa sababu mimi pia namkubali Diamond, napenda anachokifanya.
You guys mlionekana mna spend time nyingi sana kipindi mko Nigeria. Nataka nikazie hapo kwa sababu kwa taarifa za chini chini inasemekana kwamba kuna kazi ya wewe na Rema, lakini pia kuna kazi ya wewe na Joy Boy. Connection ya pale inasemekana ni Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndo alikuwa behind. Una take gani kwenye issue kama hiyo?
Diamond pia angeweza kulifanya hilo, alikuwa afanya kitu kikubwa sana kwa sababu hashindwi, unajua. Lakini pia inawezekana pia hiyo swala limewezekana kwa sababu alishindikaniki pia. Unajua wao wenyewe kwa kuniona mimi nimekaa kategori moja na hao wameheshimu. Wameweza kuhisi vitu vingi vikubwa, unajua. Lakini pia kitu kingine kikubwa nashukuru kwa wana Afrika Mashariki, wamenipigia kura nyingi sana Tanzania na Kenya na sehemu zote za Afrika Mashariki. Tumeenda kushiriki, hatujapata, hatujashinda, lakini bado wamenifanya mimi mshindi wao. Kwa hiyo nimeshukuru kwa hilo. Jana tu leo kabla ya show nilikuwa Nairobi.
Okay.
Nimetoka kule nilikuwa na mshemisha nimefanya, nilialikwa kuna sehemu vitu vitatu na nimeshukuru kwa mapokezi yao.
Okay.
Na yote ni kwa sababu ya mwendelezo wa muziki mzuri na wamenichagua, wamenikubali kwamba huyu sisi ndo mshindi wetu Afrika Mashariki.
Okay.
Kwa hiyo nimefurahi, nimeshukuru kwa hilo na safari nimejifunza vitu vingi sana na kuna mambo mengi nimefanya. Watu wakae tayari, kuna vitu vingi vikubwa vinakuja.